Hii ni Mtoro TV.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Ndugu zangu, tumesikia khutba na yote ambayo yamezungumzwa ni kutoka katika kitabu chetu ama katika ni maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na ni wajibu wetu pale ambapo tunaposikia tuwe watekelezaji. Sasa na mimi nisingependa nizungumze mbali na ambayo tayari yameshazungumzwa, kwa maana tutakapokuwa tumeondoka hapa tuwe na ujumbe mmoja. Limezungumzwa suala la mali ambalo ni eneo muhimu sana kwa jamii ama maendeleo ya wanadamu. Katika nguzo tano za Uislamu, moja ni zaka. Ukitaja zaka unataja mali. Baadhi ya wanachuoni wanakwenda mbali zaidi, wanasema nguzo ziko tano, zaka ipo katikati. Maana yake ni nguzo muhimu zaidi pengine kuliko zingine, ndio ambayo inakamata dini yote. Na utakubaliana nami kwamba leo tukitaja mataifa makubwa duniani tunataja kwa sababu ya utajiri wao. Tunasema kwamba taifa hili ni kubwa kwa sababu ya utajiri, na utajiri wa manake wana mali za kutosha. Ndugu zangu, imeelezwa katika hutuba kwamba jamii yetu ya Kiislamu kwa ujumla ni moja katika jamii ambayo ipo nyuma katika swala zima la umiliki wa mali. Kwa maneno mafupi, katika jamii zetu za Kiislamu upo umasikini ambao umekithiri. Lakini hata kwa taifa letu kwa ujumla vile vile, sio Waislamu tu, hapo wapo wengine vile vile nao wapo katika hali ngumu. Na hivi sasa tunasikia kwamba hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, kwa maana bidhaa mbalimbali zinapanda, vyakula, nishati na mengineyo. Lakini msingi wa yote haya, ingawa kwa sasa inaweza ikaelezwa pengine kulikuwa na corona, inaweza ikaelezwa pengine na vita Ukraine, na ni kweli kwamba majanga hayo yamechangia ugumu huu wa maisha ambao tunaona hivi sasa. Lakini mchangiaji mkubwa wa ugumu ni mwanadamu mwenyewe. Hali yote inatokea kwa sababu ya mwanadamu. Na kama mwanadamu atakuwa amesalimika, mwanadamu akiwa mwenye huruma, akiwa mwenye imani, akiwa na tabia zilizokuwa njema, acha korona ama vita ama jambo lingine lolote, dunia hii ingekuwa ni sehemu ambayo kama si wanadamu wote bali wengi wangefurahia kuishi. Lakini hali hii inatokea kwa sababu ya mwanadamu. Tukizungumzia umaskini, kuna namna nyingi za kuelezea umaskini. Inaweza ikawa ukosefu wa mahitaji muhimu ya kibinadamu. Na Qur'ani inataja vile vile suala la umaskini. Na katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika dua zake ambayo akipenda sana kuomba, akimwomba Mwenyezi Mungu amkinge na ukafiri na umaskini.
Wa kutengeneza vyombo Kufanya haya mambo kwa wepesi kabisa. Si hiyo, nimejalia uwezekano wa kumpa riziki za namna mbalimbali, nikamtukuza kwa sifa mbalimbali,
Kwa maana hii, kwa muktadha wa Uislamu, haipaswi mwanadamu awe katika umasikini. Na anapokuwa katika hali hiyo, maana yake kwamba ifanyike kila aina ya jitihada kuhakikisha kwamba anatoka katika hali hiyo. Ndio maana Qur'ani inakwenda mbali sana na kuweka hata misingi ya uchumaji wa mali, kuweka taratibu za namna gani umasikini mwanadamu unaweza ukamtoka. Dunia hii imekuwa hivi sehemu kubwa sana, kama nilivyosema awali, ni kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe. Ukichukua matajiri 10 duniani, ukihesabu yule wa kwanza wa juu kabisa mpaka wa 10, utajiri wanaomiliki matajiri 10 duniani, wale wa juu kabisa, utajiri wanaomiliki ni sawasawa na mali inayomilikiwa na 40% ya wanadamu duniani. Ni kwa sababu wanadamu wametengeneza
kuwa wapate kuniabudu.
mifumo na taratibu za kiuchumi ambazo ni za kudhulumu.
Wasipomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina maana mwanadamu akae mbali na zile hatua za kupiga maendeleo. Mwanadamu anatakiwa,
Kwa hiyo waliokuwa wengi wanaendelea kuumia, bali wachache ndio ambao wanaendelea kunufaika. Na moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza tena kwa lugha kali sana ni suala zima la riba. Ndiko kwenye msingi mkuu wa dhulma yote iliyoenea duniani. Ndio maana sisi Waislamu anatuonya, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi ambao mmeamini, ittaqullah. Ametanguliza imani alafu akaleta na ittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Anataka kulisema kwanza, manake ni kwamba lazima kuwe na imani alafu kuwe na ucha Mungu. Alafu anakisema kitu ambacho anataka kusema, wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Riba acheni kabisa, swala la riba acheni kabisa. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Yani kama mkishindwa kufanya hivyo, kwa maana kwamba hamkuacha riba, basi muelewe kwamba ni sawa na kutangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ibn Sirin, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, anasema harb ambayo Mwenyezi Mungu anahitaja hapa inawapa mamlaka hata wale ambao wana mamlaka ya kidola. Watakapoona kwamba kuna dhulma inafanyika ama kuna riba ipo, watumie mamlaka yao kuzuia jambo hilo,
mwanadamu huyu akisahau hili thamani yake kama binadamu, hata afanye jambo kubwa la kutengeneza ndege na zaidi ya ndege, hata afanye
wapambane na riba. Muhammad Rashid Ridha, mwanachuoni mwingine, anasema kwamba aina ya vita ambayo Mwenyezi Mungu anapigana na wanadamu sio vita ile kwamba kuna askari wako huku, askari wa Mwenyezi Mungu wako kule, kwamba utaiona kwa macho. Anaweza kaleta njaa, anaweza kaleta vita, anaweza kaleta maradhi. Hizo zote ni silaha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitumia pale ambapo riba imeshamiri katika jamii. Sheikh Sha'rawi anasherehesha maneno haya kwa kutilia mkazo, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yani vita ambayo Mwenyezi Mungu, yani hakuna mtu atakayejua askari gani. Aya inasema kaenda kwa Mudaththir aya 31, wama ya'lamu junuda rabbik, hakuna ambaye anajua Mwenyezi Mungu anatumia askari wa aina gani isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio lazima kwamba katika vita hiyo Itatokea labda kuna askari wamesimama ukawaona, hapana. Inaweza ikaja katika muundo ambao haukufikiria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema watakaokuwa wamejikita kwenye riba, ndio anasema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Anaweza kuleta ama akapigana vita hiyo katika namna tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefika hapa ni kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe. Utaratibu ambao aliweka Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala unatosheleza kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anaweza akapata mahitaji ya msingi.
Wa kutengeneza vyombo vinavyomsaidia kufanya haya mambo kuendesha, si ndio? Nimejalia uwezekano wa kumpa riziki za namna mbalimbali, nikamtukuza kwa sifa mbalimbali
Ukisoma At-Tauba aya ile ya 60 maarufu sana, Mwenyezi Mungu anasema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Nataka neno sadaqat. Aya mwisho kule inazungumzia swala la zaka, faridhatun min Allah, inazungumzia zaka. Lakini huku juu haikuzungumzia zaka, imezungumzia sadaqat, imekuja katika wingi kuonesha kwamba tunapozungumzia suala la kupambana na umaskini, umaskini una sura tofauti na unahitaji mikakati tofauti. Ndio maana imekuja neno sadaqat, kwa maana ya kuonesha huwezi kutumia njia moja kupambana na umaskini. Kwa hiyo nitaka kusema ni kwamba kuna misingi ambayo tumewekewa, tumekiuka. Kwa hiyo dunia itaendelea kuwa hivi ilivyo, kwa maana kwamba wengi wataendelea kuwa nacho na wengi wataendelea kuwa na maisha magumu. Sasa sisi Waislamu tunao wajibu wa kupambana na hali hii, ikiwemo tatizo hili la umaskini. Nimeona ripoti ya Oxfam, ile shirika la misaada lile, ni kwamba waliokuwa matajiri inabidi watozwe kodi ya ziada. Argentina waliwahi kutumia utaratibu huo. Sisi tuna zaka milele kwa milele, lakini inazungumziwa vile vile. Oxfam wanasema kuna makampuni makubwa ambayo yanatengeneza faida kubwa. Kipindi hiki cha corona, corona imetengeneza matajiri zaidi ya 500, 500,000. Kuna watu wamenufaika kwa sababu ya corona, uuzaji wa madawa. Ndio maana kuna wengine wana wasiwasi kama kweli ni maradhi ambayo yamekuja kwa asilia ama yametengenezwa kwa makusudi. Kwa hiyo kuna watu wengi katika kipindi hiki cha corona wamekuwa maskini na kuna watu wengine wamenyanyuka.
mbalimbali. Leo tukimzungumza mwanadamu
Huyu ni mwanadamu.
na maendeleo ambayo mwanadamu anayapiga
Vita inayoendelea Ukraine na Russia ni kwa sababu hiyo hiyo, tumdhoofishe, makampuni makubwa yauze silaha ili wachache wanufaike. Huyu ndo mwanadamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia, anatueleza sehemu mbalimbali. Msingi wa mafanikio ya mwanadamu ni imani. Ndio maana alipozungumza swala la riba pale akataja imani, ndio msingi wa mafanikio ya mwanadamu.
kumsaidia mwanadamu huyu aweze kwenda katika hii ardhi,
Mwanadamu akikosa hiyo imani,
aweze kwenda katika maji, maeneo mbalimbali. Allah anasema hii ni katika
lakini pili akaleta neno takwa, akikosa na hiki, lazima utarajie maangamizi.
Hii ni Mtoro TV.